Karibu tena mtazamaji wetu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akihutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano, alieleza kwa msisitizo haja ya kulifanyia mageuzi Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili liwe jumuishi zaidi, hasa kwa kuyapa mataifa ya Afrika nafasi kubwa katika maamuzi ya kimataifa. Macron alionya jamii ya kimataifa kutokubali kuendeshwa na sheria za msituni ambapo wenye nguvu hula dhaifu, akisisitiza kuwa changamoto za dunia kama migogoro, mabadiliko ya tabia nchi na migogoro ya kibinadamu haziwezi kushughulikiwa kwa ubinafsi bali kupitia mshikamano wa imani endelevu katika ushirikiano wa pande nyingi. Akigusia hali ngumu za kibinadamu duniani, alitoa wito kwa kulindwa kwa haki za binadamu na kuheshimiwa kwa maamuzi ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ, akisema ni muhimu kuondoa mtindo wa kutumia viwango viwili vinavyopunguza uhalali wa sheria za kimataifa. Vilevile alirejelea dhamira ya Ufaransa kuendelea kushirikiana na wadau wa kimataifa kulinda uthabiti wa usalama katika ukanda wa Asia Magharibi. Katika hatua ya kipekee, Macron alihitimisha hotuba yake kwa kutangaza mpango wa kukutana na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian, ambapo mazungumzo yao yatagusia swala nyeti la uwezekano wa kurudishwa kwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran kupitia utaratibu unaojulikana kama standby mechanism. Rais Macron anatarajiwa kuweza kukutana na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian kuzungumzia mustakabali mzima, lakini Macron kwa hivi karibuni ameonekana kama mtenda haki ambaye anataka haki itendeke kwa mataifa ya Afrika, lakini vile vile hata katika ukanda wa Gaza amani iweze kutendeka kwa kiasi kikubwa sana. Macron ni kama anahitaji dunia kwa hivi sasa kuweza kuamka na kuacha unyanyasaji dhidi ya mataifa kadhaa ambayo yamekuwa yakinyanyaswa. Mfano, amelitambua taifa la Palestina kwa kusema kwamba Palestina ina haki na ni taifa huru ambalo linatakiwa liweze kupata stahiki zake na kupata uhuru, na Israel iache kile ambacho nakifanya, huku Israel ikimuona Rais Macron kama ni msaliti wa hali ya juu kwenye yote ambayo ameyataja na kuweza kuyazungumza hadharani duniani kwenye mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mtazamaji, kuna mengi ya kufahamu, lakini salia nasi kila siku kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.